Katika zama hizi za maisha ya sasa, wengi wamekuwa wakilalamika wanakabiliwa na changamoto ya afya ya uzazi. Unadhani hili linachangiwa na nini na nini wanastahili kukifanya?
Asante. Majina yangu ni Dr. Flora Lauwo. Ninamshukuru Mungu niko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane nikiwa ninatoa elimu ya kwa ajili ya wanawake, ngozi na afya ya ndani kwa ujumla. Umeniuliza changamoto wanayopitia wanawake hususan afya ya uzazi. Na tamani ni kujibu kitofauti kabisa. Kwa wanawake sisi tunaingia hedhi, lakini pia tunajamiana, lakini pia tunazaa. Kuna kitu ambacho wanawake wengi hawajui. Kuna ile swala wanasema wanawake tunasumbuka na UTI sugu, UTI sugu. Lakini tumekuwa tukisema kwamba wanaume ndo wanatuletea UTI. Tofauti ni kwamba ni sisi ndo tunawapatia wanaume UTI kwa sababu sisi tunapokea. Hatuwezi kusafisha zile sperms, kusafisha ule uchafu tunapojifungua ukaisha kwenye vagina zetu. Kwa hiyo ile inakwenda inakwenda inajikusanya, inaenda kubadilika, inakuwa uvimbe wa PID au uvimbe wa fibroids au fungus sugu au hizo UTI sugu. Ikishatokea umepata hizo PID, hauwezi kupata mtoto kabisa. Lakini pia ukibeba mimba, wanawake wengi mimba zimekuwa zikiharibika kwa sababu ile ni kama ukoko unakwenda kuziba kwenye mirija yako ya uzazi. Kwa hiyo akishapata ile shida kaziba pale, kamwe hawezi kubeba mimba akazaa. Wachache sana wanaweza wakazaa, lakini wengi mimba zinatoka na wengi hawazai kwa sababu ile mirija inakuwa haiwezi kupokea ile mbegu kutoka kwa mwanaume. Tumekuja na kitu kingine. Hiki ni kidonge kidogo sana kama punje ya rage, lakini ni kidonge ambacho kimepitia taratibu zote za kiafya. Ni kidonge ambacho kinatengenezwa na Malaysia na Mchina. Kidonge hiki anakipachika mwanamke kwenye uke wake kama ana uvimbe wa either PID au fibroids ambao unazidi sentimita 10 hata mpaka sentimita 12. Kidonge hiki kinachofanya kinakwenda kwenye uterus za mwanamke, kinaenda kukusanya ule uchafu, kinauvunja vunja, kinautoa nje bila kutoka damu, bila kuwa na kidonda. Kikishatoka nje, kinachoenda kutokea ni kwamba mirija yake inakuwa iko wazi, lakini UTI sugu inaondoka, PID inaachia. Wanawake wengi wamekuwa wakiwashwa. Kuna posti moja niliposti nikasema, wanawake jamani, tujipende pia kwenye maumbile yetu. Waliokuja kucomment pale ni wanaume tu, kwamba wanawake wengi wa siku hizi wananuka. Ni kwa sababu tunapata maradhi alafu hatuyahudumii. Ndiyo kuna huduma za hospitali, lakini hospitali ukienda kufanya operation ya kuondoa fibroids, kinachofanyika wanakwenda kuikwangua, wanaondoa ule uvimbe ambao umeshakuwa mkubwa, lakini vile vivimbe vimbe vidogo vingine vinakuwa hawezi kuviondoa mpaka kwanza vyenyewe pia vionekane. Lakini kidonge hiki kinakwenda kuipachua kuanzia juu, vile vidogo vidogo vyote vinaiondoa na mwanamke anakuwa mzima na anaweza kupata mimba.
Na hilo la upande wa pili, tulikuwa tunazungumzia muktadha wa swala hili.
Ndio.
Katika mambo mengine ama huduma nyingine ambazo zinapatikana kupitia banda hili ni zipi?
Kwenye banda letu hili kuna huduma nyingi za kiafya zaidi. Tuna dawa kwa ajili ya sukari, presha, vidonda vya tumbo. Mtu anapona siku 3 akitumia dawa zetu, baada ya siku 3 anakuwa amepona na ana uwezo wa kula ndizi, dagaa, maharage vizuri kabisa. Lakini mbali na hilo, tuna mikanda ambayo inapunguza mafuta tumboni. Ukivaa ule mkanda siku 7, yani ukavaa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, siku 7 peke yake unakata kilo 8 za mafuta, kwa sababu ule mkanda una joto, unaenda kuyeyusha mafuta yako. Baada ya wiki moja unaona kabisa jinsi ambavyo unapungua. Na tuna watu ambao tayari wamepungua. Lakini pia kwa wale wanaoumwa miguu, tuna mikanda ambayo anaivaa kwenye magoti ambayo inaenda kumtibu magoti yake pamoja na kiuno chake. Kwa hiyo tuna vitu vingi. Tuna Miracle Chai ambayo inakwenda sana Marekani. Tunaiuza Marekani kuliko ambavyo tunauza Tanzania. Na hili inaonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania hawakubali vya nyumbani kwao. Hiyo Miracle Chai ilitoka Marekani ikauziwa mbunge aliyeko Dodoma. Amepokea ile chai akakuta imeandikwa Kiswahili, inazalishwa wapi? Inazalishwa Mwanza. Ndio pale tunapoambiwa tupende vya nyumbani kwanza, kama ambavyo alikuwa akisema hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli kwamba hii miti mnayoiona nyumbani ni dawa na zinatolewa hapa, zinapelekwa Marekani, zinatengenezwa vidonge, zinarudishwa hapa, tunanunua hela nyingi.
Yaani kikubwa ni ujue jinsi gani ya kutumia na kipimo basi. Lakini hizi dawa zinazouzwa nyumbani ni dawa kweli kweli.
Katika swala jingine tunaona hapa ni kimbilio la wanaume na wanawake kwa wingi sana, hasa katika matibabu ya ngozi na vitu vingine.
Ndio.
Nini siri ya urembo katika hili?
Wengi unaona wanajazana kwenye banda letu kwa sababu tunafanya vitu vinavyoonekana. Kwa mfano mtu mwenye chunusi anakuja uso wake umejaa chunusi. Tukimfanyia dawa hapa siku mbili anakuwa amepona. Wanakuja watu hapa, kuna kitanda cha mazoezi, hawezi kutembea, anachechemea. Akilala kwenye kile kitanda, baada ya muda mfupi anatoka pale anatembea. Lakini pia tunatoa elimu kama hiyo ya hiki kidonge, ni elimu kubwa sana ambayo ni elimu ya bure. Ukienda kumwona daktari unalipa kumwona daktari. Ile daktari anapokuhadithia kwamba unamhadithia unaumwa hiki, unaumwa hiki, unamlipa. Lakini hapa tunakupa matibabu ya maelezo bure kabisa. Yes.
Kupitia vidonge hivyo, labda tujazie hapo, una wanawake kama wangapi ambao walishindwa kushika ujauzito wakiwa kwenye maisha ya ndoa na leo hii wanafurahia ndoa zao?
Asante. Nina wawili wako India, nina wanne wako Marekani, hapa Tanzania wapo zaidi ya 20. Kwa hiyo ni wengi, lakini pia wengi walio ambao walikuwa na uvimbe sentimita 14, sentimita 8, sentimita 16 wamepona, na wengine mpaka imebidi niwape ajira kwa sababu watu ni wengi, siwezi kuwaelezea mwenyewe juu ya hiki kidonge.
Na tukiachilia hilo, una nini sasa cha kuwaeleza Watanzania wote kwa ujumla, lakini wanawake kupitia huduma unazozitoa?
Lakini pia hapo hapo tutajazia kufahamu wanawake ambao tayari ni wajawazito, nafasi hii wanaitumia vipi hasa kujikinga na magonjwa kama UTI na magonjwa mbalimbali?
Yeah.
Hii kutumia vidonge hivi haviwezi kuwa na athari kwa mwanamke ambaye ni mjamzito?
Okay. Mimi nachoweza kuambia wanawake kwanza, japokuwa hata wanaume pia tunawagusa, lakini zaidi wanawake. Kwanza, kidonge hiki hatakiwi kutumia mwanamke mjamzito, hatakiwi kutumia mwanamke ambaye ni bikra, hatakiwi kutumia mwanamke ambaye ananyonyesha mtoto chini ya miezi 3, hatakiwi kutumia mwanamke ambaye hayuko kwenye siku zake za hedhi, hatakiwi kutumia hicho. Lakini mwanamke akishabeba mimba, kuna dawa ambazo tunampatia anatumia yeye na mme wake. Na tunasema tumie yeye na mume wake kwa sababu zile dawa zinaongeza kwa kasi kubwa sana uhamasishaji wa tendo la ndoa. Kwa hiyo wanapotumia wanandoa wote wawili wanakuwa wako sawa, lakini akitumia mmoja anaweza kamuumiza mwenzie au akatoka nje. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunawaelekeza, haswa wale ambao tayari wamebeba mimba. Akiwa na mimba anatakiwa aitunze mimba yake na vitu vya asili, anywe vitu ambavyo ni nutrition zinazokwenda kumsaidia kufanya mtoto wake azaliwe akiwa na health. Lakini sio kunywa pombe. Mwanamke ni mjamzito, badala ale vitu vinavyotakiwa, kutwa na kunywa pombe. Matokeo yake anazaa mtoto ambaye ana hitilafu. Kwa hiyo mtoto yule anakuja sasa, unasikia mtoto amelogwa. Hakuna kulogwa. Ukiwa na mimba jihudumie vizuri. Yes.
Na swali la nyongeza, kumekuwa na tatizo la kitu kinaitwa nguvu za kiume. Je, wewe umejipangaje kama dokta?
Swala la wanaume wengi kusema hawana nguvu za kiume. Kwanza, hakuna dawa ya nguvu za kiume. Naona watu wengi sana wanatangaza nguvu za kiume, dawa ya nguvu za hakuna kabisa dawa ya nguvu za kiume. Wanaume wengi kinachotokea ni kwamba wanakula mafuta ambayo sio salama, wanaishi maisha ambayo sio salama, kwa sababu ukiangalia wazee wa vijijini mpaka wamezeeka. Mimi nakumbuka babangu mzazi, mimi mama na watoto 9, na sisi ni wakubwa kabisa, lakini hilo tatizo hatukuwahi kulisikia kwa baba hata wengine. Lakini huku mjini tunakula kula vitu vingi sana, tunaishi maisha ya kidigitali sana, tumesahau maisha yale ya analog tulikuwa tukiishi huko vijijini. Kinachofanyika kwenye banda letu, mwanaume ambaye mishipa yake imeshakuwa imelegea, yani imekuwa thick, kuna dawa ambazo tunawapatia, hiyo ambayo nimesema anakunywa mama pia anakunywa baba. Mmekuwa mkisema wanaume hawana nguvu za kiume, hawana nguvu za kiume, lakini hata sisi wanawake tunakumbana nayo machangamoto. Sema kwa sababu sisi tunapokea, nyie mnatupa, lakini hauwezi kujua hata mimi nina nguvu au la. Ndio hilo unasikia mwanamke amefanya tendo la ndoa, anaumia, anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa kwa sababu hajishughulikii. Hizi dawa tunazowapatia ambazo zinatoka Malaysia na tunazotengeneza sisi zinakwenda kupenetrate kwenye mishipa yako. Mishipa yako inaenda kupata ufahamu. Kwa hiyo ile shida ulionayo inaondoka, unarudi kuwa mwanaume rijali. Ehe.
Kwamba umeelezea vizuri kuhusu hicho kidonge.
Nataka kujua dozi yake inakuwaje?
Asante dada, umeuliza kuhusiana na dozi ya hiki kidonge. Endapo daktari alishakwambia una uvimbe wowote kwenye njia zako za uzazi, lazima utumie vidonge 3 mpaka 6, na inategemea na ukubwa wa uvimbe wako. Kama ni sentimita 8 kwenda juu, unatumia vidonge 6 mpaka vidonge 12. Lakini yawezekana tu wewe una UTI, unapima kila siku unaambiwa una UTI, unatumia vidonge 3 mpaka 6 au 3 peke yake na vikakutibu. Lakini kuna watu wengine wanakuambia mimi siumwi chochote, nataka tu nitumie kidonge nijiweke sawa, lakini anakwenda kuporomosha uvimbe ambao unazidi sentimita 3. Hawa ni wale ambao wanakuwa hawajai kupima afya zao. Ndio. Umenielewa? Asante sana kwa wateja wetu ambao wanatuamini. Sasa mkitaka kutupata kwenye maonyesho, tunatizamana na banda la Kibo Seed ambalo lina deal na mambo ya kilimo. Lakini mbali na hapo tunapatikana mjini, barabara ya Uhuru mkabala na Deluxe. Lakini zaidi unaweza kutupigia simu 0654 777778 au 0759 665555. Tunawapenda wote, karibuni wote tuwahudumie. Watanzania tunapendana.
Kuna zawadi gani wateja wako kufika hapa?
Watu wanaokuja kwenye maonyesho, zawadi kubwa tulionayo, tunawafanyia fasho bure. Yaani ukiingia hapa uso wako una shida, tunakufanyia fasho bure, lakini pia tunakusikiliza shida zako bure. Na kingine, products zetu zina punguzo kubwa la bei. Kwa hiyo ukija kwenye maonyesho hakikisha umefika kwenye banda letu ili uweze kupata faida ambazo wengi wanazikosa walioko nje ya maonyesho ya Nane Nane.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.